Habari yako mdau wa afya, tunatoa shukrani zetu kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Ni siku nyingine tena studioni tuko na Dr. Boaz Mkumbo, na leo mada yetu ni magonjwa ya shinikizo la damu. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe na bonyeza alama pia ya kengele ili pindi tunapoweka video na mafunzo mapya uwe wa kwanza kupata taarifa. Ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana Dr. Boaz. Karibu sana studio.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana maana umekuwa ukiendelea kuja studioni na tunapata mafunzo, watu wanayafurahia sana.
Ya, ni sehemu ya maisha yangu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nina imani kabisa ya kwamba kila ambacho Mwenyezi Mungu alifanikisha nikawa nacho, pia ni mapenzi yake pia kuzidi kunipa uhai kila siku, niendelee kuwaelimisha wale ambao wataguswa na hii elimu waweze kubadilika kuwa kinga na magonjwa ya lishe.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Sasa tunashukuru sana dokta. Watu wengi wamekuwa wakipendezwa sana na mafunzo haya. Asante sana dokta.
Ya, ninafahamu ya kwamba watu wengi ambao wanatumia pesa nyingi kutafuta utatuzi wa magonjwa katika miili yao ni watu ambao wanatembea barabarani, ambao huwezi hata kuwa unawazania kwamba wanaweza wakawa wanaumwa chochote katika mwili.
Okay. Ndio.
Ndio maana muda mwingine unaweza ukastushwa na habari ya kwamba fulani amepoteza uhai wake, amekutwa na umauti, alikuwa anatibiwa sehemu fulani.
Kweli. Okay.
Unashangaa, mbona huwa namuona barabarani?
Afya yake nzuri tu anaonekana.
Kwa watu wengi wanaoumwa, sio wale waliolazwa hospitalini.
Ndio, ndio. Okay.
Watu wengi wanaoumwa ni wale ambao wako barabarani, wanatembea kila siku, anahama hospitali hii kwenda hospitali nyingine.
I see.
Sisi tumekuwa tukitibu wagonjwa ambao ni second hand.
Okay.
Second hand ni wagonjwa ambao wametibiwa sehemu nyingi, kwa hiyo ndo wanakuja mikononi mwetu. Kwa hiyo ninawiwa sasa kuwafundisha wapi changamoto huwa inatokea mpaka wewe unazunguka hospitali nyingi bila kupata ufumbuzi wa tatizo lako.
I see. Asante sana dokta. Hapo ulipoelezea kwamba watu wengine wanaonekana ni wazima kwa nje, lakini ndani magonjwa ambayo wanayo ni balaa. Nadhani mada yetu ya magonjwa ya shinikizo la damu itakava hiyo sehemu hapo mbeleni utatueleza.
Ni kweli.
Tuende moja kwa moja sasa. Huwa tunasikia mtaani kwamba presha ya kupanda, presha ya kushuka. Hebu tuambie dokta, hii maana yake ni nini? Hii.
Okay.
Ndio.
Tunapozungumzia pressure, tunazungumzia ni ule msukumo wa damu, damu inapokuwa inachuruzika katika mishipa ya damu.
Okay.
Mfumo wa mzunguko wa damu huwa una miundombinu yake, na miundombinu yake ni mishipa ya damu, moyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hii miundombinu ndo husaidia damu kuweza kusukumwa, husaidia damu kuweza kusambaa kwenda sehemu mbalimbali.
Okay.
Lakini damu inapokuwa inachuruzika katika mishipa ya damu, inatakiwa damu ichuruzike katika pressure fulani, yani katika mgandamizo fulani, katika spidi fulani.
Ndio. Mhm. Ndio. Ehe, okay.
Ni sawa na mtu anapokuwa anamwagilia au anaosha gari.
Okay.
Ile pipe ikiwa na tundu kubwa, maji hayatachuruzika kwa pressure kubwa, kwa spidi kubwa.
Okay. Ndio.
Lakini kama ile pipe ina tundu dogo, kwa hiyo maji yatachuruzika kwa pressure kubwa.
Kubwa.
Hivyo hivyo hata katika mishipa ya damu.
Okay.
Damu inapokuwa inachuruzika, inaweza ikachuruzika kwa pressure ya kawaida, yani kwa msukumo wa kawaida, lakini pia inaweza ikachuruzika kwa msukumo mkubwa, lakini pia inaweza ikachuruzika kwa msukumo wa chini ya kiwango.
Mhm. Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaposema pressure ya kupanda, tunamaanisha kwamba pale ambapo tukipima namna damu inavyochuruzika, tukaona damu inachuruzika katika mgandamizo wa kasi sana au katika mgandamizo mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa mfano tunapopima pressure, tunapima pressure kwa kuangalia vitu viwili.
Mhm. Okay.
Kitu cha kwanza tunaangalia kitu tunaita systolic blood pressure.
Mhm.
Na kitu kingine tunaangalia kinaitwa diastolic blood pressure.
Okay.
Systolic blood pressure ni nini? Ni pale moyo unaposukuma damu itoke kwenye moyo iweze kusambaa kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapima damu inatoka kwa spidi gani, au inatoka kwa kasi gani, kwa mgandamizo gani, au kwa pressure gani.
Okay. Aha. Ndio.
Umeelewa? Hii ile ndo ukipima blood pressure utakuta daktari kaandika 120 chini ya 90.
Okay.
Kwa hiyo ile 120 ndo inaitwa systolic blood pressure. Ni pressure wakati damu inatoka kwenye moyo.
Aha. Okay.
Alafu kuna kitu kinaitwa diastolic blood pressure.
Ndio.
Diastolic blood pressure ni pale moyo unapo relax, unapolegea, ukiruhusu damu iweze kujaa kwenye moyo.
Okay.
Kwa hiyo ile pressure ambayo inajaza moyo damu, ile pressure tunaita diastolic blood pressure.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba endapo ukipimwa pressure yako ikawa zaidi ya 139 kwa 89, wewe tutaanza kukutafsiri uko hatarini kuumwa ugonjwa wa shinikizo la damu au ni mgonjwa kabisa wa shinikizo la damu.
Ndio. Okay.
Na endapo presha yako ikiwa inasoma 120 kwa 80, lakini kwa sababu presha sio jibu ambalo liko fixed, tunasema kuanzia presha ya 100 kwa 60 hadi presha ya 139 kwa 89, hicho ni kiwango cha presha nzuri katika mwili wa binadamu.
Ndio. Mhm. Okay. Aha.
Na endapo presha ikawa chini ya 100 kwa 60, hapo tunasema presha yako imeshuka. Na presha ikiwa zaidi ya 139 kwa 89, tunatafsiri presha ya mtu ni kubwa, anahitaji msaada.
Aha. Asante sana dokta hapo. Ili kuiweka sasa sawa hapo, nilikuwa nina swali kidogo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile pressure ambayo ina, yani mzunguko wa damu ule unaopelekwa kwenye moyo na ule ambao unatoka kwenye moyo ni tofauti, pressure yake inakuwa tofauti.
Yes, kwa sababu presha ya kusukuma damu iende sehemu mbalimbali katika mwili wa binadamu, iende kichwani, miguuni, wapi, ile pressure inatakiwa iwe kubwa.
Ndio. Aha.
Ndio maana ile mishipa ambayo inachukua damu kutoka kwenye moyo na kusambaza kwenda sehemu mbalimbali za mwili, ambayo inaitwa arteries.
Mhm. Ndio. Okay.
Hiyo mishipa ya arteries siku zote damu waga iko katika pressure kubwa sana.
Ah, ndo ile ukikata ps.
Kwa hiyo na mishipa ya damu ambayo inarudisha damu kwenda kwenye moyo, damu yake waga iko katika pressure ndogo sana.
Okay. Mm. Aha.
Na ndio maana ili kuzuia damu isiweze kushuka kurudi nyuma, huwa mishipa yote ya damu ambayo inarudisha damu kwenda kwenye moyo huwaga ina valve kuzuia backflow, damu kurudi.
Okay. Mhm. Okay. Kurudi.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba pressure ya moyo unapokuwa unasukuma damu itoke isambae kwenda sehemu mbalimbali, pressure yake waga ndo iko juu.
Mhm. Ndio.
Ndio maana tunasema inatakiwa iwe 120, alafu ile ya chini 80.
Kwa juu. Aha, ndio ndio. Ya chini.
Umeona? Kwa hiyo ile ya juu, lile jibu la juu ni moyo unapokuwa unasambaza damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili.
Aha. Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Alafu ile ya chini ni pressure ambayo inaashiria pressure ambayo inarudisha damu kwenda kwenye moyo.
Moyo.
Ndio.
Aha, hapo dokta umeiweka vizuri sasa. Sasa turudi sasa kwenye swali lingine kwamba itilafu gani inatokea hadi mtu sasa anajikuta shinikizo lake la damu limekuwa liko juu ama pressure imepanda. Itilafu gani inatokea kwenye mwili?
Hitilafu inatokea katika nyanja hizi ambazo ni kuu. Hitilafu ya kwanza inaweza ikatokea kwenye mzigo unaosukumwa na moyo unapokuwa mkubwa.
Ndio. Okay.
Yes, napozungumzia mzigo, mzigo ambao unasukumwa na moyo ni damu, na 95% ya damu inatengenezwa na maji.
Mhm. Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo pale kunapokuwepo na mzigo mkubwa ambao unasukumwa na moyo, unaongeza ile circulatory volume, Circulatory volume inavyozidi kuwa kubwa ndivyo moyo unavyosononeka, unavyohangaika kuhakikisha kwamba damu inasambaa kwenda sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa kawaida moyo wa binadamu husukuma damu mililita 80 kila sekunde.
Okay.
Na moyo unapodunda mara 70 au mara 72, kwa hiyo utachukua 70 ukizidisha mara 80.
Ndio. 80.
Kwa hiyo utajua moyo wako ukidunda mara 70 kwa dakika moja, moyo wako utakuwa umesukuma damu kiasi gani.
Okay.
Utachukua 70 ukazidisha mara 80 ni lita 5.6.
Ndio. I see.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini moyo wa binadamu unapostuliwa na nyoka, unapostuliwa na kitu kibaya, mtu anataka kuchoma kisu, moyo wa binadamu huwa una uwezo wa kufanya kazi ya ziada kuweza kukunusuru na adui zaidi ya mara 25.
Okay. Aha.
Kwa hiyo kama mtu ni mzima, ndio maana mtu kama ana maradhi ya moyo, ana maradhi kwenye mishipa ya damu, endapo ikitokea amepata kitu chochote cha kumstusha ili aweze kukimbia adui, unaweza ukashangaa pale pale akakutwa na umauti, kwa sababu moyo hauwezi kufanya kazi ya ziada ili kuweza kumudu kukimbia adui.
Mzima. Ndio. Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa mfano kama moyo wake una uwezo wa kufanya kazi ya ziada kwa asilimia labda 20, basi hauwezi ukafanya kazi ya ziada kwa asilimia 80.
Ndio. Ndio. Ah, ndo huko kuzidiwa unasema.
Kwa hiyo anazidiwa.
Okay.
Ndio maana hata mtu uzito unapokithiri hawezi kupanda ngazi, sababu yeye moyo wake una uwezo wa kufanya kazi vizuri anapokuwa tu kwenye hali ya utulivu, lakini anapoanza kupanda ngazi anaanza kupata shida, au mishipa yake ya moyo inapokuwa imesinyaa haiwezi kusafirisha damu vizuri, moyo uweze kupokea damu.
Ndio. Ndio. Okay. Ya utulivu. Okay. Okay.
Anapoanza kutembea anasikia chembe moyo, maumivu ya moyo.
Okay. Ndio, ndio.
Lakini anapokuwa amekaa tu maumivu ya moyo hayasikii.
Okay.
Lakini anapoanza kupata maumivu ya moyo huku akiwa amekaa, hapo pia kuna changamoto kwamba ina maana ugonjwa wake umekomaa.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba maradhi ya moyo yanaweza yakasababishwa na mzigo unapokuwa mkubwa unaosukumwa na moyo. Kwa kitaalamu tunaita ni preload.
Okay. Okay.
Preload ni mzigo ambao moyo unatakiwa kusambaza kwenda sehemu mbalimbali za mwili.
Ndio.
Na vitu vikubwa ambavyo huwa vinaongeza preload, mzigo ambao unatakiwa kusukumwa na moyo, huwa ni pamoja na kuwa na uzito mkubwa. Unapokuwa na uzito mkubwa, figo huwa zinaelekezwa kung'ang'ania madini ya chumvi.
Okay.
Automatic mwili unapong'ang'ania madini ya chumvi, hung'ang'ania pamoja na maji. Kwa hiyo unapata fluid overload.
Okay.
Ndio maana mtu anapokuwa na uzito mkubwa uliokithiri, anashangaa miguu pia inaanza kujaa na kubonyea kama kiazi.
Kuja. Okay.
Akisafiri kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, miguu inajaa na inabonyea kama kiazi.
Okay.
Hiyo inaashiria kwamba ana shida, moyo wake unasukuma mzigo mkubwa sana.
Okay.
Kitu kingine ni maradhi. Endapo mtu ana maradhi yoyote ya figo, ya ini, yanaweza akachangia pia kuwa na fluid overload. Lakini pia maradhi ya tezi ambazo zinaratibu usawa wa kiwango cha madini ya chumvi na maji huchangia pia mtu kuwa na hayo matatizo.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha pressure ya mtu ipande ni hiyo, ongezeko la mzigo ambao unatakiwa kusambazwa na moyo.
Okay. Moyo.
Jambo la pili ambalo linasababisha mtu apate shinikizo la damu ni kuchakaa kwa miundombinu ya mishipa ya damu.
Okay.
Kuchakaa kwa miundombinu ya mishipa ya damu.
Ya damu.
Naomba hapa watu wanielewe.
Ndio, ndio.
Ninapozungumzia kuchakaa na maanisha ya kwamba mishipa ya damu huwa inatengeneza kitu kinaitwa nitric oxide.
Okay.
Yani zile kuta za mishipa ya damu.
Ndio.
Tunasema ile endothelium ni kuta za mishipa ya damu. Huwa zinatengeneza kitu kinaitwa nitric oxide.
Ndio. Okay.
Nitric oxide ni vasodilator, ni kitanua mshipa wa damu.
Punde tu damu inapofika sehemu husika, mishipa ya damu hulilizi au hutoa kitu kinaitwa nitric oxide ambacho hutanua mishipa ya damu, damu ichuruzike kwa presha nzuri.
Ndio. Ship. Okay.
Sasa inapotokea kwamba mishipa yako ya damu zile kuta zimeumizwa, kwa kitaalamu sisi tunasema endothelium injury.
Ndio. Okay.
Hali hiyo husababisha kuvimba kwa kuta, kwa kitaalamu tunasema endothelium inflammation. Na hali hiyo inaweza ikafanya kuta zako za mishipa ya damu zisiwe na uwezo wa kutengeneza vasodilator ambayo tunasema ni nitric oxide. Kwa hiyo unapata endothelium dysfunction.
Okay. Aha.
Hali hiyo inaweza ikawa inazuia mishipa yako ya damu kufunguka vizuri ili damu iweze kuchuruzika vizuri.
Churuzika. Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kama unataka kumsaidia mtu mwenye shinikizo la damu ni kumsaidia mishipa yake ya damu iweze kufunguka vizuri, damu ichuruzike katika mgandamizo mdogo.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni hitilafu ambayo tunatakiwa kuitazama namna gani tunaweza kuitatua pale ambapo mtu anapokuja ana shinikizo la damu.
Ndio, ndio. Okay.
Ndiyo maana mgonjwa ukimkuta na kisukari halafu ana shinikizo la damu, nani ambaye tunamtuhumu amemleta mwenzake?
Ndio.
Ni kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari huathiri kuta za mishipa ya damu.
Okay. Aha.
Kwa hiyo unapoathiri kuta za mishipa ya damu, unaathiri mishipa ya damu.
Ndio. Okay.
Hata wagonjwa ambao wanapata watoto wa jicho, upofu, ni kwamba ugonjwa wa kisukari huathiri mishipa ya damu, huathiri damu toshelevu isifike kwenye macho. Matokeo yake macho yanaanza kupata ukungu, macho yanatengeneza watoto, mwisho wa siku mtu anakuwa kipofu.
Okay.
Ugonjwa wa kisukari huathiri damu inayoenda kwenye vidole, kwenye kisigino. Matokeo yake mgonjwa anapata vidonda ambavyo haviponi.
Okay.
Kwa kiufupi tu, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu wa miundombinu ya mishipa ya damu.
Okay.
Na sio tu kisukari, kuna vitu vingi ambavyo vinachakaza ikiwemo uvutaji wa sigara, matumizi ya vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ya mbegu, unakula chakula kimekaangwa kwenye alizeti, kwenye pamba, kwenye soya.
Okay.
Vyakula hivi ni hatari sana hasa kwa afya ya mishipa ya damu, huenda kuathiri kuta za mishipa ya damu na matokeo yake mishipa yako ya damu inakuwa haifunguki vizuri ili kuweza kuruhusu pressure iweze kuwa nzuri na damu ichuruzike katika mgandamizo mzuri.
Ndio. Okay. Okay.
Na nikwambie kitu kimoja, dawa nyingi za shinikizo la damu sio dawa zinazoenda kuzibua.
Ndio. Okay.
Dawa nyingi za shinikizo la damu ni dawa ambazo zinaenda kupanua.
Ah.
Yes, kwa hiyo dawa nyingi ambazo tunawapa wagonjwa wenye shinikizo la damu si dawa za kwenda kuzibua mishipa ya damu.
Okay. Ndio. Okay.
Dawa nyingi tunazowapa ni dawa za kwenda kupanua.
Okay.
Unapopanua mishipa ya damu, maana yake unaongeza kipenyo cha mshipa ya damu ili damu iweze kuchuruzika vizuri.
Okay.
Kuna dawa moja inaitwa hydralazine. Ukisoma hydralazine inasema kabisa waziwazi kwamba namna inavyoenda kupunguza pressure huwa inaenda kuongeza uzalishaji wa nitric oxide kutoka kwenye kuta za mishipa ya damu, ambao nitric oxide nimekuambia ni vasodilator, ni kemikali ambayo inatengenezwa na kuta za mishipa ya damu kwenda kutanua mishipa ya damu.
Okay. Aha.
Hicho ni kitu cha pili ambacho kinamsababisha mtu apate shinikizo la damu.
Okay. Ndio.
Kitu cha tatu ni moyo kwenda mbio. Kwa hiyo endapo mtu ana tatizo lolote, hitilafu yoyote katika mwili wake, na hiyo hitilafu inasababisha moyo uende mbio, hicho kitu kinaweza kikaleta shinikizo la damu.
Okay. Okay. Okay.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Yes. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuchunguzwa. Je, ana tatizo la thyroid? Ana tatizo la tezi ya thyroid?
Okay.
Thyroid ni tezi ambayo iko hapa shingoni, ambayo huwa inaratibu spidi ya shughuli za mwili au utendaji kazi wa ogani mbalimbali katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ana shida katika hiyo tezi, labda inatema homoni nyingi, inasababisha mapigo ya moyo yaende mbio.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukatafuta kitu cha kuweza kupunguza mapigo ya moyo yasiende mbio.
Okay.
Lakini pale ambapo kunakuwa na ukinzani, Naposema kwamba endapo mishipa ya damu imechakaa, imesinyaa,
Mhm. Ndio.
haiwezi kufanya damu ichuruzike kwa pressure nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo moyo unakuwa unatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba damu inapenya hata katika ile mishipa midogo ili tu ifike katika eneo husika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo hali inafanya moyo wako uweze kwenda mbio haraka haraka ili kuweza kukidhi mahitaji ya mwili na sehemu husika ya mwili isiweze kuumia.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kurekebishwa. Lakini pia hata mwili kuwa katika msongo wa sumu nyingi.
Okay.
Yes, watu wengi huwa wana msongo wa sumu nyingi katika mwili ambazo zinawafanya wanyong'onyee, na hali hiyo huongeza pia mapigo ya moyo.
Ndio.
Moyo unaanza kwenda mbio.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo anapoona moyo unaenda mbio, akienda kupima anakuta pressure iko juu.
Mm.
Sasa yeye anakuwa anajitafsiri mimi nina pressure, lakini ule mzizi wa tatizo anakuwa hautatui.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi kabisa, endapo mtu akiweza kuyajua, anaweza kujua wapi ambapo anatakiwa kupashughulikia ili aweze kuondokana kabisa na tatizo la shinikizo la damu.
Okay. Mm. Ndio. Okay. Asante sana dokta.
Ndio.
Umeelezea hapo vyanzo, lakini pia nilikuwa napenda kuuliza swali moja. Je, mambo ambayo yanasababisha presha kupanda yanafanana na mambo ambayo yanasababisha presha kushuka?
Unajua watu wengi ambao huwa wanahangaika na kujitafsiri wana tatizo la pressure ya kushuka, mara nyingi mimi mwenyewe huwa nashindwa kuwaelewa wanamaanisha nini, lakini kwa mtazamo wangu na kwa experience yangu huwa wanaangukia katika maelezo haya.
Ndio. Okay.
Mtu anaweza akawa ana athari ya sumu za vyakula katika mwili. Kwa hiyo pale anapokuwa anajihisi mwili wake unasononeka, moyo unasononeka, anaishiwa nguvu. Kwa hiyo yeye huwa anajitafsiri pressure inashuka. Kwa hiyo anakunywa kama ni soda, anakunywa kama ni maji mengi, baada ya muda ile hali inapotea.
Okay. Mm. Ndio. Okay.
Alafu kuna watu ambao anaweza akawa na maradhi mengine katika damu ambayo yananyong'onyesha mwili, ambayo yeye hayajui.
Ndio.
Kwa hiyo yale maradhi yanapomnyong'onyesha mwili, yeye anatafsiri ni pressure ya kushuka.
Okay.
Lakini pressure ya kushuka huwa inatokeaje? Mfano, kama mtu amepoteza damu nyingi kwenye ajali, hali hiyo husababisha pressure kushuka kwa sababu umepoteza damu nyingi.
Aha, okay.
Pressure ya kushuka inaweza ikatokea pale mtu anapo harisha sana, kutapika sana, mambo ambayo yanamsababisha yeye apoteze maji mengi kwenye mwili, kwa sababu asilimia kubwa ya damu ni maji.
Maji. Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akapatwa na pressure ya kushuka.
Ndio, ndio.
Pressure ya kushuka inaweza ikatokea pale mtu anapokuwa na magonjwa yanayoratibu madini chumvi na maji kwenye mwili.
Okay.
Kwa hiyo hiyo hali pia inaweza ikamsababishia mtu pressure kushuka.
Kushuka.
Pressure ya kushuka pia inaweza ikamsababishia mtu, inaweza ikatokea kwa mtu ambaye ana kisukari ambacho hakijadhibitiwa, akawa anakojoa sana, anakojoa sana.
Okay.
Kwa ile hali inaweza ikamkausha maji na matokeo yake akakutwa pressure iko chini. Lakini pressure pia inaweza ikashuka labda mgonjwa ana maambukizi kwenye damu, ana infection kwenye damu, labda ana kidonda cha kisukari, alafu kile kidonda hakijatibiwa vizuri, hajapewa antibiotic na kidonda kina bakteria, kuna usaha.
Aha. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni virahisi sasa wale bakteria kutoka kwenye kidonda wakaingia kwenye damu.
Okay.
Hiyo hali inaweza ikaenda kusababisha pressure kushuka kwa sababu ya wale bakteria wanapokuwa wamevamia kwenye damu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza kusababisha pressure kushuka.
Okay. Asante sana dokta.
Ndio.
Nirudi kwako mtazamaji wetu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana kwa kuendelea kutazama hii video. Hatujafika mwisho, bado tunaendelea. Tuko na Dr. Boaz na mada ya leo ni magonjwa ya shinikizo la damu. Kaa nasi, endelea kuwa nasi, comment, tuambie unataka tuongelee kitu gani kingine. Comment pia kuhusiana na gonjwa hili, tuambie, tueleze nini unataka tukikave, alafu pia share na watu wengine. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kushare. Karibu sana.
Tunaendelea Dr. Boaz.
Ndio.
Nirudi kwako sasa. Umetueleza vizuri hapo vyanzo vya presha kushuka pia umetuambia. Sasa tuambie, mtu akipuuza sasa kudhibiti hii presha yake ya kupanda, nini kinamtokea? Ndio.
Wagonjwa wengi ambao mimi ninawahudumia wanaogopa sana juu ya ugonjwa wa shinikizo la damu, kwa sababu labda ashawahi kumuona ndugu yake, rafiki yake ambaye alikuwa mlemavu ghafla, bila yeye kuwa na matarajio anaweza kuwa mlemavu.
Okay. Okay.
Ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza ukakufanya mlemavu ndani ya sekunde. Na kibaya zaidi, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akajua kwamba wakati gani ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza ukamletea ulemavu.
Ndio. Aha.
Ndio maana siku zote ugonjwa wa shinikizo la damu huwa tunautafsiri kama ni silent killer, muuaji wa kimya kimya.
Okay.
Kwa sababu watu wengi hatuna tabia ya kupima mwenendo wa mwili.
Okay.
Kwa sababu ni rahisi sana kupima shinikizo la damu.
Ndio.
Na unapimwa tu kwa kuwekewa kipimo hapa kwenye mkono, alafu daktari atakiruhusu kile kipimo kiweze kuchukua alama kwamba wewe unaangukia kwenye usalama wa shinikizo la damu au unaangukia kwenye uhatari wa shinikizo la damu.
Mhm. Okay.
Hiki kipimo hakiwezi kugharimu hata shilingi 500, lakini watu wengi huwa hawafikirii kukipima na wala hawataki.
Mhm. Ndio. Okay.
Sasa mara nyingi pale mgonjwa anapogundulika ana shinikizo la damu na akapuuza, au mgonjwa ana shinikizo la damu au hajui kama ana shinikizo la damu, akiendelea kukaa katika hali ya shinikizo la damu kutodhibitiwa, hali hiyo inaweza ikasababisha maafa.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwanza nimekuambia ni namna damu inavyochuruzika kwenye mishipa ya damu.
Ndio.
Kwa hiyo kama pressure ni kubwa, kuna uhatari mishipa midogo midogo ya ubongo, mishipa ya damu ikapata hitilafu.
Mhm. Ndio. Mhm. Okay.
Kwa mfano kwenye ubongo, mishipa ya damu midogo inaweza ikapasuka, ukapata stroke au kiharusi, kuparalaizi kunakosababishwa na damu kuvia kwenye ubongo.
Ndio. Okay. Bongo. Okay.
Damu ikivia kwenye ubongo, kwa sababu ubongo huwa umefunikwa na fuvu. Fuvu ni gumu, haliwezi kupanuka kuruhusu ile damu iliyovia ndani ya ubongo wako ipate nafasi ya kukaa bila kukuathiri.
Okay.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba fuvu litabaki pale pale na damu imevia. Kwa ile damu iliyovia itakandamiza ubongo na kuathiri viungo vyako visifanye kazi vizuri.
Okay.
Kumbuka nyaya zote ambazo zinasafirisha fahamu katika mwili wa binadamu, hizo nyaya zinaanzia kwenye ubongo na uti wa mgongo.
Okay.
Kwa hiyo inapotokea tu damu imevia kwenye ubongo na ikachukua nafasi katika ubongo wako, hiyo hali inaweza kuathiri utendaji kazi wa viungo, ukaparalyze, ukakosa nguvu, uwezo wa kutumia viungo vyako.
Ndio. I see.
Ukashangaa ukawa ni mtu wa kitandani, mtu wa kusaidiwa, wakati leo wakati jana tulikuwa tunashabikia mpira pamoja, lakini kesho yake tunashangaa tunakuona wewe unatembelea gongo, au tunaambiwa huwezi kabisa kwenda hata chooni.
I see. I see.
Hiyo ni kwa sababu ya ugonjwa wa shinikizo la damu.
I see. Ndio, ndio.
Lakini shinikizo la damu pia linaweza kuathiri moyo.
Okay.
Kuathirika kwa moyo, moyo waga ina mishipa yake ya damu ambayo hufanya moyo na wenyewe uweze kupokea chakula.
Okay.
Kwa hiyo ile mishipa ya damu inaweza ikachanika.
Ah.
Yes, ikachanika. Kwa hiyo mishipa ya damu inapoweza kuchanika na kushindwa kusupply damu kwenye moyo, hiyo ni hatari, inaweza kumsababishia mtu kifo endapo asipowahi haraka.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo pressure si ugonjwa mzuri hata kidogo.
Kweli.
Kwa maafa hayo ambayo huonekana na watu huona, mara nyingi huwa wanaogopa sana ugonjwa wa shinikizo la damu.
Okay.
Lakini pia ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kuua figo.
Okay.
Lakini mpaka uumwe kwa muda mrefu bila wewe kujijua.
Aha.
Yes, lakini kwa haraka haraka tu hasa hasa ni moyo na ubongo.
Ndio. Ubongo.
Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikapata shoti ndani ya muda mfupi tu toka umeanza kuumwa shinikizo la damu.
Okay. Ndio, ndio.
Lakini figo kufa inachukua muda sana, labda paka mtu awe mzembe wa kupindukia, awe ni don't care wa kupindukia, hapo ndipo figo zinaweza zikafa.
Ndio. Okay.
Lakini pia kiujumla tu ni kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu ni ugonjwa ambao unakunyima pia uhuru, amani, kwa sababu muda wote moyo wako utakuwa unasononeka, haupo kwenye mudi ya kazi, unachoka, yani unakosa matumaini.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo mambo yanafanya watu wengi waumie sana kuwa na ugonjwa wa shinikizo la damu.
Okay. Asante dokta. Naona madhara yake ni makubwa sana.
Ndio.
Sasa hivi dalili za awali za kujigundua kwamba hapa naanza kupata ugonjwa wa shinikizo la damu ni upi? Yaani nikiwa nyumbani naweza nikagundua kitu gani kabla sijapata hayo madhara makubwa?
Asilimia kubwa watu wenye shinikizo la damu hata hawana dalili.
Ndio. Okay.
Yes, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza ukawa na pressure iko juu 200 chini ya 110, na kawaida tumesema isome isizidi 139 kwa 89.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wewe unakuta daktari anakupima anakuambia pressure iko 200 kwa 110, lakini wewe hausikii kichwa kuuma, hausikii labda kizunguzungu, hausikii labda kuona giza mbele.
I see.
Hakuna hizo dalili ambazo zinaweza zikakutaarifu kuna kitu kinaendelea kwenye mwili.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wa shinikizo la damu hugundulika huku wakiwa wanakana ile hali.
Ndio.
Anakuambia nyie mmeona huko pressure iko juu lakini mimi siitambui.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi huwa wana shinikizo la damu huku wakiwa hawana dalili zozote kabisa.
Ndio.
Ndio maana tunasema ugonjwa wa shinikizo la damu ni silent killer, ni muuaji wa kimya kimya, ni mleta ulemavu wa kimya kimya.
Okay. Mm. I see. Okay.
Kwa hiyo ndio maana anasema tujenge tabia ya kupima mara kwa mara na kuchukua hatua za kujikinga na huu ugonjwa wa shinikizo la damu.
Mm. Okay.
Kitu kingine, dalili ambazo zinaweza zikampata sasa kwa yule ambaye ugonjwa wa shinikizo la damu umekomaa, umekomaa, umetengeneza mizizi, ni pamoja na kichwa kuuma.
Mm. Ndio. Ndio.
Kichwa kinakuwa kinauma sana. Hiki kichwa hakiwezi kupona au kutulia hata kwa Panado.
I see. Okay.
Ukiona kichwa kinauma hivyo hakiwezi kutulia hata kwa Panado, basi unatakiwa uchukue hatua haraka iwezekanavyo kwenda kupima nini kinachoendelea kwenye mwili wako.
Ndio, ndio. I see.
Lakini pia kizunguzungu, uono hafifu au unaona giza, hizo ni dalili ambazo mtu anatakiwa kuzishughulikia.
Ndio. Ndio.
Kutokwa damu puani.
I see.
Kutokwa damu puani ni dalili mbaya sana endapo mtu inamtokea mara kwa mara na anaipuuza na umri wake kidogo umesogea.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini kitu kingine ni kushindwa kutembea, kwa sababu pressure inapopanda inaathiri utendaji kazi wa moyo. Kwa hiyo mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda mbio, unashindwa kutembea hatua kadhaa, unachoka sana, uwezo wa kufanya shughuli zako za kila siku inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo mtu anatakiwa kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kwenda kuangalia nini kinachoendelea, nini kinachofanya mapigo ya moyo yaende mbio, nini kinachonifanya nichoke sana kufanya hata tu shughuli ndogo ndogo mimi siwezi kufanya.
Mhm. Ndio. Okay.
Yes.
Asante sana dokta.
Ndio.
Kwa hivyo ulivyosema sasa unanipeleka sasa kuuliza vipimo vipi sasa nikifika hospitali nifanye kugundua kwanza presha yangu iko ngapi, na pia vyanzo vya presha yangu vinaweza vikawa ni vipi, ni vipimo gani ambavyo naweza nikaelekezwa kufanya.
Namna mgonjwa wa shinikizo la damu anavyochunguzwa hutofautiana na daktari na daktari.
Ndio. Okay.
Kwa sababu Kila daktari anakuwa na mtazamo wake namna gani ugonjwa wa shinikizo la damu anavyouchukulia, au namna gani ugonjwa wa shinikizo la damu ambavyo anaufikiria umekuja kujaje.
Kweli kabisa. Mm. Okay. Ndio, ndio.
Mimi Dr. Boaz ninaamini ya kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu sio ugonjwa unaokuja kwa kushtukiza.
Mhm. Ndio. Okay.
Ni ugonjwa ambao unajitengeneza miaka na miaka.
Okay.
Inachukua miaka ya kutosha ugonjwa wa shinikizo la damu kutokea.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kama ni mtu pressure yake imesababishwa na fluid overload, kile kitu ambacho kimefanya mwili uwe na mzigo mkubwa ambao unatakiwa kusambazwa na moyo, hicho kitu hakijatokea tu ndani ya usiku mmoja.
Mm. Ndio. Kweli kabisa.
Ni kitu ambacho kimejijenga kwa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Kama kuna kitu ambacho kimefanya mishipa ya damu isiwe na uwezo wa kufunguka vizuri, kwa sababu mishipa ya damu imeumizwa, imeathirika, imechakazwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kile kitu ambacho kimechakaza mishipa ya damu sio kitu ambacho kimetokea ndani ya siku moja, ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ni kimejitengeneza kwa miaka.
Chakazo. Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Okay, kweli kabisa.
Ikitokea kwamba kuna ugonjwa ambao umeathiri mapigo ya moyo, hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa miaka.
Ndio.
Sumu zimerundikana taratibu taratibu mwilini mwako, na hizo sumu zimeanza kuleta hitilafu katika utendaji kazi wa moyo na miundombinu ya mzunguko wa damu.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo vitu vyote kwa pamoja ndivyo vinatupa picha daktari anatakiwa achunguze kwa namna ipi.
Mhm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza mgonjwa anapofika hospitalini huwa tunapima blood pressure kwa kutumia kipimo tunakiita sphygmomanometer au BP machine, blood pressure machine.
Okay.
Kwa hiyo tutachukua blood pressure machine, zipo digital, zipo manual, yani zipo ambazo mtu anaweza akajipima hata nyumbani akaweka tu hapa akabonyeza sehemu, zinatumia umeme na betri, akajipima akaona pressure yake ngapi.
Ndio, ndio. Mhm. Okay.
Kipimo cha pressure kinauzwa bei ndogo sana, kinauzwa kama shilingi 50,000 mpaka shilingi 80,000 pale.
Okay.
Kwa kama mtu anaweza wa kumudu kukinunua, ni bora akinunue.
Ndio, ndio. Mm.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Kweli. Kweli kabisa.
Umenielewa?
Mm, ndio.
Yes, kwa sababu unapopigwa na stroke, shoti ya ubongo, alafu ukaenda hospitalini kutaka kujua nini shida inayoendelea, MRI tu ina pesa nyingi, unaweza ukanunua BP machine kama 50.
Mm. Mhm. Mm. Aisee, kweli.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ubaili wa kutarajia kwamba ninapoteza pesa ninaponunua BP machine, ni bora nikajenge.
Mm. Aisee.
Ninapoteza pesa ninaponunua BP machine, bora ninunue gari.
Ndio, ndio.
Ninapoteza pesa kununua BP machine, ngoja nikale kwanza chakula kizuri.
Mm.
Hivyo vitu vyote hautavifurahia pale unapokuwa una stroke.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na uelewa wa kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba. Kweli.
Baada ya kufanya hicho kipimo, madaktari huwa tunafanya vipimo vingine vya kina pale ambapo tukiona pressure yako iko juu.
Ndio. Okay.
Sasa hapa tunatofautiana.
Mhm.
Kuna madaktari ambao hukimbia moja kwa moja kwenda kwenye vipimo kama ECG.
Mhm.
ECG ni kipimo kinachopima umeme jinsi unavyotengenezwa na moyo. Kwa sababu moyo ili uweze kufanya kazi huwa unatengeneza umeme.
Okay. Mhm. Okay.
Sasa kuna kipimo cha kupima umeme wa moyo inaitwa ECG machine.
Okay. Aha.
Inaitwa ECG test au kwa kutumia ECG machine.
Okay.
Ni mashine ambayo inapima umeme wa moyo.
Umeme wa moyo, okay.
Alafu kuna kipimo ambacho tunapima ultrasound ya moyo, tunaita echo.
Okay. Ah.
Yes, echo inapima kuangalia vyumba vya moyo, unene wa kuta za vyumba vya moyo.
Okay.
Tunapima pia kuangalia valvu zinavyofanya kazi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunaangalia muonekano kiujumla wa moyo.
Okay.
Umeelewa? Hicho kipimo kinaitwa echo.
Ndio, ndio.
Pia tunapima ufanisi wa moyo.
Mm. Okay.
Kwa mfano tunaangalia uwezo wa moyo kupampu damu yote ambayo imejaa kwenye moyo bila kubakiza damu kwenye moyo.
Mm. Aha.
Tunasema ejection fraction.
Okay.
Umeona? Tunaangalia hivyo vitu. Lakini sasa hivyo vitu vyote mimi huwa naona Na kwa mtazamo wangu naona vinapima matokeo.
Mm. Mhm. Aha, okay.
Umeona, vinapima matokeo, sio chanzo.
Matokeo.
Ndio maana sasa unakutana na mgonjwa anakuambia mimi nasumbuliwa sana na shinikizo la damu, mara kwa mara ninalazwa hospitalini, lakini kwa nini tatizo langu halipati udhibiti wa permanent?
Okay. Mm. Mhm.
Kwa sababu ninakunywa dawa kwa uzingativu, ninafuata masharti na vipimo vyote nimepima.
I see. Mhm. Ndio.
Nimepima ECG, nimepima echo, nimepima vipimo, nimepima cholesterol, lakini mbona mimi sipati matokeo mazuri ya huu ugonjwa wangu wa shinikizo la damu?
Mhm. Okay.
Kwa hiyo maswali hayo sasa huwa yananipa picha ya kwamba huyu mtu aliyefanyiwa hiki kitu haelewi kwamba vile vipimo vya echo, ECG ni vipimo vizuri, lakini vinaangalia matokeo.
Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Okay. Matokeo.
Tunaangalia kwamba kama hii pressure imedumu kwa muda mrefu, je, imepanua moyo?
Mhm. Okay.
Kama hii pressure imedumu kwa muda mrefu, inasababisha valve zisifanye kazi vizuri?
Mhm. Mhm.
Kama hii pressure imedumu kwa muda mrefu, je, imenenepesha vyumba vya moyo?
Okay. Mhm.
Kama hii pressure imedumu kwa muda mrefu, je, imeathiri umeme unaotengenezwa na moyo?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaangalia matokeo.
Okay.
Sasa ukitaka kujua chanzo ili huyu mtu umsaidie, tunaanza kwanza kujua chanzo cha shinikizo la damu.
Ndio.
Kwa muonekano wako tu mimi naweza nikajua chanzo ni nini.
Okay.
Cha kwanza, mgonjwa anaingia kwenye chumba changu ana kilo 100, ana kilo 90, wakati ana urefu wa 150 sentimita.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi naanza kujua kabisa kwamba atakaponiambia nina shinikizo la damu, cha kwanza unene unachangia kuwa na fluid overload, kuongeza mzigo unaosukumwa na moyo.
Mm. Mhm. Chanzo sasa hapo.
Hicho ni chanzo namba 1.
Okay.
Nitamwambia unatakiwa kupungua kilo 20, unatakiwa kupungua kilo 30 ili kuweza kupunguza fluid overload.
I see. Ndio, ndio. Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa kipimo cha kwanza ni kuangalia hii taulo ni kavu au hii taulo nina unyevunyevu au ina maji mengi.
Mhm. Okay. Okay.
Ili nitakapotaka kumtibu nitachukua ile taulo nikamue.
Mhm.
Na namna moja hapo ni kuangalia kama mtu ana uzito mkubwa na ana shinikizo la damu, hawezi kudili na shinikizo la damu akiwa na uzito mkubwa.
Okay. Mhm. Ndio. Okay.
Umenielewa? Kwa kitu cha kwanza ni kupunguza uzito.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kuanzia mgonjwa anapoingia akiwa na uzito mkubwa hivyo.
Okay. Mm.
Lakini akiingia mtu ni mwembamba alafu akaja kukuambia ana shinikizo la damu, hapo utatakiwa kuanza kuchunguza kwa kina.
Mhm. Ndio. Okay.
Na uchunguzi wa kugundua shinikizo la damu linatokana na nini, mara nyingi huwa tunafanya kwa kutumia sampuli ya damu.
Okay.
Unajua watu wengi hawaelewi ya kwamba inakuwa kuwaje mimi ninaumwa shinikizo la damu, badala ya kunipima jinsi moyo unavyofanya kazi kwa kutumia echo, badala ya kunipima ECG, badala ya kunipima vipimo vya kumulika, vipimo vikubwa.
Mm. Mm. Gharama kubwa.
Lakini kwa nini huyu anachukua damu kutaka kunijua mimi nini kinacholeta shinikizo la damu?
Okay.
Magonjwa ya shinikizo la damu yanatoka kwenye damu.
Mm. Okay.
Umenielewa? Kwa mfano, kama mtu ana uzito mkubwa uliokithiri, kama mtu ana ugonjwa wa kisukari uliojificha, kama mtu mwili wake uko kwenye msongo wa sumu, kama mtu ana hitilafu katika tezi ya thyroid ambayo inaratibu mapigo ya moyo na shughuli za viungo vya mwili, matatizo hayo yote huwezi ukayagundua kwa kupiga picha.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mhm. Okay. Okay. Mm. Kweli, ni kweli kabisa.
Tunayagundua kwa kuchukua sampuli ya damu na kwenda kupima, kujiridhisha nini kinachoendelea kwenye mwili.
Ya damu. Okay.
Kwa mara nyingi huwa natuliza akili, nachukua sampuli ya damu kuangalia nini kinachoendelea kwenye damu ya huyu mgonjwa ambacho kinaleta tafrani kwenye moyo na kwenye miundombinu ya mishipa ya damu.
Okay. Mhm. Ndio. Okay.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna mgonjwa mmoja alikuja mke wake hospitalini, akaniambia nimekuja kwa ajili ya mume wangu, mimi ni nurse by professional, Namhudumia mume wangu, lakini mume wangu anasumbuliwa sana na pressure ni kali sana.
Okay.
Pressure inafika mpaka 200 kwa 110.
Ndio.
Lakini pia mume wangu ana ugonjwa wa kisukari. Mume wangu amejaa hofu, amepoteza matumaini, hataki kabisa hata kwenda hospitalini.
I see.
Nimekuja kwa niaba yake, naomba unisaidie nikampe diet gani?
Mm.
Sasa mimi nikamuuliza kuhusu udhibiti wa sukari, akaniambia sukari haijadhibitiwa vizuri kabisa, sukari iko juu, leo asubuhi imesoma 18.
Mm. Okay.
Sasa nikamwambia naomba niongee na huyo mzee, niongee naye mimi, kwa sababu nina imani kabisa nina kitu ambacho naweza nikamsaidia.
Okay.
Nikaongea naye yule mzee vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Uzuri bana, unajua mimi wagonjwa wangu wengi ni wazee, na mimi siku zote wagonjwa wangu ndo marafiki zangu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa naongea naye nikaona nikasikia lafuzi ya Kisukuma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kuongea naye Kisukuma, nimeishi Usukumani, najua Kisukuma, nikaanza kuongea naye Kisukuma, akaona huyu ni kama rafiki yangu.
Okay. Mm. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo nikamwambia njoo hospitali tuje tuongee.
Mm. Mm.
Akasema basi kesho nitakuja.
Okay.
Akaja. Nilivopima sukari ilikuwa haijadhibitiwa kabisa na mgonjwa alikuwa hayuko kwenye dawa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo nikambadilishia dawa, alafu nikamweka kwenye diet nzuri.
I see. Mhm. Okay.
Hivi unajua kwamba baada ya kuweka mkazo kwenye ugonjwa wa sukari, pressure ilipotea.
Mm. I see.
Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba endapo ukigundua kitu gani kinachoathiri mishipa ya damu, kitu gani kinachoathiri utendaji kazi wa moyo, kitu gani kinachosurubu moyo, umeelewa?
Mhm. Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Ukishagundua hivyo vitu, umegundua mzizi wa ugonjwa wa shinikizo la damu.
Okay. Kweli kabisa.
Hicho ndicho ambacho tumekuwa tukifanya siku zote, na nimeona mafanikio makubwa kwa mtu ambaye anataka kutatua tatizo moja kwa moja.
Okay. Kweli. Okay. Hapo dokta nimekuelewa vizuri. Kumbe tatizo lipo kwenye chanzo cha shinikizo la damu.
Chanzo. Na watu wengi wana akili ya kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu hauna tiba, kwamba ni ugonjwa ambao ukiupata ni ugonjwa wa milele.
Okay. Mm. Okay, kweli kabisa wanasema. Mhm. Okay.
Nikwambie kisiri moja, ugonjwa wa shinikizo la damu
Ndio.
kuna aina hizi mbili ambazo sisi tumefundishwa darasani.
Mm. Okay.
Kuna ugonjwa wa shinikizo la damu ambao tunasema ni essential hypertension au primary hypertension.
Mhm. Mhm. Okay.
Alafu kuna ugonjwa wa shinikizo la damu aina ya pili ambao tunaita secondary hypertension.
Okay.
Sasa essential asilimia 95 ya watu wengi wanaoumwa shinikizo la damu wanaangukia kwenye primary au essential hypertension.
Ndio.
Asilimia ndogo sana kama 5% wanaangukia kwenye secondary hypertension.
Okay.
Sasa kwenye primary hypertension tafsiri yake ni kwamba chanzo cha tatizo hakijulikani.
Okay.
Yaani wagonjwa wote ambao wamepata shinikizo la damu kwa sababu ya mtindo wake wa maisha, kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu ya mishipa ya damu, wagonjwa wote wa namna hiyo wanaangukia kwenye primary hypertension.
Mm. Mhm. Okay. Ndio, ndio. Okay.
Umenielewa? Na wagonjwa wote ambao kumetokea na hitilafu labda kwenye tezi ya thyroid, hii tezi imeathiri utendaji kazi wa moyo, hiyo ndo secondary hypertension.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Labda secondary hypertension imetokea kwa sababu labda mgonjwa ana ugonjwa kwenye adrenal gland, tezi ambayo inatengeneza hormone kama aldosterone ambazo zinaratibu wingi wa maji na madini chumvi, yani zinaweka usawa madini chumvi na maji.
Okay. Okay.
Kwa kunapotokea na itilafu ya tezi sehemu hiyo, ndo tunaita secondary hypertension.
Mm.
Yani kuna kitu ambacho ni tezi ambayo imeleta mushkel, na hii tezi ndo inayofanya utendaji kazi wa moyo uathirike na pressure iweze kutokea.
Mhm. Okay.
Lakini sasa nikwambie kitu, yani kumbe pressure kuwa juu ni reflection, ni ishara kwenye mwili kuna kitu kinaendelea.
Mhm. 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 Ndio. Okay.
Sasa dawa nyingi ambazo Tunawapa wagonjwa wenye presha ni dawa nzuri kwa sababu zinawanusuru wasipate shambulio la moyo, wasipate stroke, tuweze kuongeza pia uhai wa binadamu hapa duniani.
Kweli kabisa. Ndio.
Lakini zinatatua dalili.
Mhm. Kweli kabisa.
Maana yake ni kwamba kama wewe moyo wako unaenda mbio na kusababisha presha kwenda juu kwa sababu ya mwili uko kwenye msongo wa sumu za mavyakula, sumu za sigara, sumu ambazo umezipata kwa sababu una ugonjwa ambao unajitengeneza ndani ya mwili kama kisukari, lakini bado haujafikia kwenye hatua mbaya. Zile mwili kuwa kwenye fujo hizo, mapigo ya moyo yanaenda mbio, presha inafanya nini?
Ndio, ndio. Panda.
Inashuti. Fujo hizo zinasababisha mishipa ya damu isifunguke vizuri, pressure inashuti.
Okay. Ndio, ndio.
Sasa tunachokifanya, tunakupa dawa ya kuzuia moyo usiende mbio,
Okay.
lakini hatutatui ule mzizi wa tatizo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na shinikizo la damu, anapokuwa anatumia dawa za kumkinga asipatwe na umauti, asipatwe na ulemavu wa kudumu wa viungo kama ubongo, moyo, figo.
Ndio.
Anapokuwa anafanya hivyo, ajitahidi kutafuta namna ya kuukarabati mwili wake urudi kama awali, alafu aone kama vile ugonjwa wa shinikizo la damu utaendelea kumshikilia.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa watu wote ambao wanasema ukipata ugonjwa wa shinikizo la damu ni wa milele, ni wale watu ambao wanaupokea ugonjwa halafu hawataki kuufanyia mwili ukarabati.
Mhm. Okay. Ameridhika na ule ugonjwa.
Anaupokea, maisha yanaendelea, anazingatia tu zile dawa zake za kupunguza mapigo ya moyo, dawa za kupanua njia damu ichuruzike vizuri, anazingatia tu dawa za kumnyausha, kupunguza maji mwilini.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Se.
Yani ila ule mzizi wa tatizo hataki kutatua, hataki kuambiwa acha hiki hiki, acha hiki, acha.
Mm.
Akiona hivyo anaona kina Dr. Boaz wana masharti magumu. Kwa mtu wa namna hiyo lazima atadumu na ugonjwa wa shinikizo la damu milele, na siku tu atakapoacha kunywa zile dawa lazima pressure itapanda, kwa sababu hajatatua ule mzizi wa tatizo.
Kweli. Mm. Zizi. Okay. I say, kweli dokta, hapo nimekuelewa. Hiyo kweli hiyo imetufanya watu wengi tunakuwa tunajimilikisha magonjwa. Kama mi pressure yangu, nina dawa zangu, umekutana navyo vitu kama hivyo.
Yes. Yes, mtu anasema mimi kwa nini?
Eh.
Yani in short kwamba wagonjwa wengi kwa mtazamo wangu hawapendi kunywa dawa za shinikizo la damu miaka.
Ndio. Okay.
Wagonjwa wengi hawapendi kunywa dawa za kisukari miaka.
Mhm.
Wagonjwa wengi hawapendi kunywa dawa za pumu miaka.
Ndio, ndio.
Lakini hao hao wagonjwa ambao hawataki kunywa dawa miaka huwa hawataki kubadilisha mfumo wa kula ili mwili uweze kufanya matengenezo.
Mhm. Okay.
Wanapokutana na habari za kwetu kwamba unatakiwa kubadilisha sahani, anaona penyewe ni kazi.
Mm. Mm.
Sasa mtu yeyote ambaye anaona ni kazi kubadilisha vyakula anavyokula kila siku, ni kazi kubadilisha mtindo wake wa anasa, wa kutofanya mazoezi, uvutaji wa sigara, upendaji wa kula ovyo, hivyo vitu kama hayuko tayari kubadilisha, basi asione shida dawa kuwa sehemu ya maisha yake.
Kweli. Mm. Mhm. Ah, okay. Asante sana dokta. Sasa hapa nadhani hapa tumefika kwenye swali zuri ambalo nitakuuliza kuhusiana na tiba.
Ndio.
Nadhani hapo utakazia zaidi, kwa sababu tunaona kuna tiba za hospitali na kuna zile tiba za kienyeji. Hivi zote hizi kwa umoja wake zinaweza zikamaliza kabisa tatizo hili la pressure?
Hapana. Mimi huwa nasema hivi, napokutana na mgonjwa mwenye shinikizo la damu, huwa nafanya matibabu katika mfumo wa hatua mbili.
Ndio. Ndio. Okay.
Na hatua hizi zote zinaenda kwa pamoja. Hatua ya kwanza ni kumkinga na baya.
Okay.
Ndio maana hata unapojenga gorofa tunaanza na nguzo za miti.
Mm. Okay.
Alafu baadaye ndo tukishasuka zile nguzo za simenti zege, ndo tunatoa zile nguzo za miti zinakosa kazi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo zile nguzo za miti ndo nini?
Mm.
Ndo dawa za kudhibiti shinikizo la damu kwa kupunguza mapigo ya moyo yasiende mbio, Kama moyo unaenda slow sana, una moderate mapigo ya moyo yaende vizuri.
Okay. Dalili.
Dawa za kutanua mishipa ya damu, damu iweze kuchuruzika vizuri.
Okay. Ndio.
Sitaki kujua nini kilichosababisha mishipa ya damu, kwa nini haitanuki automatiki.
Ndio, ndio.
Alafu nakupa dawa ya kukufanya ukojoe, nikupunguzie maji mwilini ambao hufanya mzigo unaosukumwa na moyo uwe mkubwa.
Mm. Maji.
Sasa hizi ni dawa za kutoa immediate relief, nafuu ya haraka, ili mtu ajisikie vizuri, ili mtu asipatwe na baya.
Okay.
Pia ni kulinda viungo vya ndani visipate hitilafu.
Okay.
Baada ya kufanya hivyo, tunarejea kwenye vipimo vya damu.
Okay.
Nini ambacho nimekigundua kwenye damu kinacholeta tafrani moyo uende mbio?
Mhm. Okay.
Nini nilichokigundua kwenye damu kinachofanya mishipa yake ya damu isiweze kufunguka vizuri mpaka nimpe dawa za kutanua mishipa ya damu ndo mishipa ya damu ifunguke?
Mhm. Ndio.
Kwa nini mishipa yake ya damu haifunguki automatiki? Ni magonjwa gani ambayo yanaathiri mifereji ya mzunguko wa damu isipanuke automatiki?
Okay. Okay.
Yale magonjwa yote au hitilafu zote za namna hiyo tunazipatia ufumbuzi. Umenielewa?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinamfanya mwili wa huyu mtu ujae maji?
Okay.
Fluid overload. Kwa hiyo nikiwa nagusa nyanja zote tatu kwa kutumia dawa za hospitalini, lazima nirejee kwenye vipimo vya damu, niguse nyanja zote tatu kwa kutumia kubadilisha mfumo wa vyakula na kubadilisha mtindo wa maisha.
Mhm. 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 Okay.
Alafu vitu vingine ambavyo huwa tunamsaidia mgonjwa, tunaangalia kwa kiwango gani madhara yametokea kwenye mishipa ya damu.
Mhm. Okay.
Huwa tunatoa baadhi ya virutubisho ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kurudisha ile uhalisia au ile hali ya awali ya mishipa yake ya damu.
Mm. Okay. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Yes, hiyo husaidia sana kwa asilimia kubwa watu wengi kuweza kutokuwa wategemezi wa dawa za shinikizo la damu kwa miaka.
Mm.
Ndio maana wagonjwa wengi ambao hawashughuliki na mzizi wa tatizo kuufanyia mwili matengenezo, mara nyingi anaweza akashangaa kwamba kwa nini leo nina shinikizo la damu, kesho ninaambiwa nina pumu, kesho kutwa nina matatizo ya magoti, kesho kutwa sipati usingizi, kesho kutwa mimi nakuwa ni mgonjwa ambaye na msongo wa mawazo ya kupindukia mpaka naanza kuchukua dawa za magonjwa ya akili.
Mm. Mm.
Yaani magonjwa yanakuwa yanabebana bebana, anashangaa nini kinachoendelea kwenye mwili.
Ndio. Okay.
Kinachoendelea kwenye mwili ni kwamba ule mzizi wa tatizo wewe haushughuliki nao, unashughulika na dalili.
Mm. Mhm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sasa wa kukaa chini kuanza kutafiti nini mzizi wa tatizo.
Dalili. Kweli kabisa.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Mhm.
Tunaweza tukampatia baadhi ya virutubisho. Kwa mfano, huwa tunashauri mtu yeyote aweze kufuata mpangilio wa lishe ya sayansi ya mapishi.
Mhm. Mm. Okay.
Yes, sambamba nimekwambia zile dawa zinamsaidia kwa mpito.
Okay.
Alafu mfumo wa maisha ndio uliosababisha yeye akawa na shinikizo la damu.
Mhm. Ndio.
Tutaanzia abadilishe sahani anayokula.
Okay.
Atatakiwa kuacha na kufuata.
Nakufuata. Okay.
Umenielewa? Kwa sababu yes, aache alafu afuate.
Kuacha na afuate. Okay.
Sio yule mtu anayemwambia mgonjwa bana wewe kula matunda kwa wingi.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Mm.
Jitahidi sana ule machungwa kila siku 15. Kwa hiyo ina maana ni kwamba anafikiria kwamba anaweza akatatua hitilafu kwa kuongeza aina fulani ya vyakula kwenye sahani yake.
Mm. Mm. Okay.
Hapana, principle ili uweze kupona magonjwa ya uchakavu wa mwili, principle ya kwanza ni kuacha.
Mhm. Okay.
Principle ya pili sasa
Mhm.
ni kula vile vitu ambavyo vinaruhusiwa.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo lazima aache na afuate hiki kitabu kinasema nini.
Ndio, ndio. Mhm. Afuate. Okay.
Sisi vyakula vyetu ambavyo vimesheheni vinasasumu, vimesheheni vitu ambavyo vina rudisha hali ya kawaida ya mwili, ni vyakula ambavyo vinatokana na uwindaji, uvuvi na ufugaji.
Mm. Mhm.
Okay.
Yaani samaki,
Mhm.
kuku, mayai, nyama ni vyakula vizuri sana.
Mhm. Ndio. Okay.
Labda siku nyingine, labda katika part 2 uandae kipindi tuje tuzungumzie tu kwa kina kuhusu vyakula vya mgonjwa mwenye shinikizo la damu, kwa sababu kuna misconception kubwa sana kwamba nyama ni mbaya kwa mtu mwenye shinikizo la damu.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio. Kweli. Kweli kabisa. Ndio, ndio.
Tutajadili ubaya wa nyama unatokana na nini.
Okay.
Yaweza kuwa madoido ya upishi ambayo mtu anafanya ndo anafanya nyama iende kuwa mbaya.
Mm. Ndio.
Lakini endapo mtu akizingatia kanuni zilizoelekezwa katika kitabu changu hiki cha sayansi ya mapishi, na uhakika kabisa atakuwa ametatua shida.
Okay.
Kitu kingine, baadhi ya virutubisho huwa tunashauri virutubisho ambavyo vinasaidia kukarabati mishipa ya damu, kuondoa sumu mwilini.
Okay. Ndio. Mhm.
Hivyo sitataka sana, lakini kuna video zake nimeweka hapa. Mfano mtu atafute vitamin ADK.
Okay.
Ni vitamin nzuri ambazo zinasaidia sana kuweza kuimarisha mishipa ya damu. Kwa mfano vitamini D ni kiondoa sumu na kipoza mwili. Mwili unapokuwa kwenye tafrani ya umejeruhika na sumu, kwa hiyo yenyewe inaenda kusuppress that inflammation.
Okay. Mm.
Nimesema kwamba sumu zinaathiri kuta na kuta zinavimba.
Okay. Mhm. Okay.
Kwa hiyo vitamini D inaenda kushusha ile hali ili mishipa yako ya damu ianze kufanya kazi vizuri.
Okay.
Lakini vitamini D
Mm.
huwa inasaidia kufyonza madini ya calcium kutoka kwenye mfumo wa chakula na kuleta kwenye damu.
Okay. Mhm. Okay.
Sasa vitamin K yenyewe K2 inasaidia kutoa madini ya calcium, kuzuia mrundikano wa madini ya calcium kwenye mishipa ya damu ambayo hupunguza kipenyo cha mishipa ya damu, hupunguza uwezo wa mishipa ya damu kufunguka.
Mhm. Mhm. Ndio. Okay. Mm.
Kwa hiyo huchukua yale madini ya calcium na kuyapeleka kwenye mifupa. Kwa hiyo ina maana vitamin K2 husaidia sana kuweza kufanya mishipa yako ya damu ilainike, iweze kuwa inafunguka vizuri.
Okay. Mhm. I see.
Umenielewa? Kwa hiyo vitamin K2.
Ndio, ndio. Mhm.
Alafu kuna magnesium. Magnesium inasaidia sana kuweza kufanya vitamin D iweze kufanya kazi yake ipasavyo.
Okay.
Lakini pia inasaidia kuondoa sumu mwilini.
Okay.
Inasaidia kuratibu zaidi ya shughuli 300 ambazo zilikuwa zimelala katika mwili na kuamsha uwezo wa mwili kuweza kujitibu wenyewe.
Ndio. Okay.
Umeona?
Ndio, ndio.
Kuna pia mafuta ya samaki katika kiwango chenye concentration nzuri, omega 3.
Okay. Uh-huh.
Omega 3 husaidia sana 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 kunourish, yani kurekebisha au kukarabati kujeruhika kwa kuta za mishipa ya damu na kurudisha utendaji kazi wa mishipa ya damu.
Okay. Aha.
Kuna virutubisho vingi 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 ambavyo huwa tuna recommend kwa mtu kutokana na kiwango gani cha mwili jinsi ulivyochakaa, na uhakika kabisa mtu akizingatia ushauri wetu anaweza akakarabati mwili akapata suluhisho la kudumu kabisa. Ingawaje tunatoa precaution.
Mhm. Okay.
Mtu ambaye anaamua kuupokea ugonjwa
Mhm.
na kuendelea kunywa dawa kila siku kila siku bila kutafuta chanzo kwa nini yeye anakunywa dawa.
Ndio.
Yani namna ambavyo amefanya ni mfumo ambao unarahisisha maisha.
Mhm.
Kwa hiyo hakutakuwa na gharama kubwa.
Okay.
Gharama alizonazo yeye ni gharama za kununua dawa na kuwa mwaminifu na dawa.
Kweli. Mhm. Mhm. Okay.
Lakini kila siku maradhi yatakuwa yanabebana.
Mm. Okay.
Umenielewa? Kwa sababu kile kilicholeta shinikizo la damu kitaleta tatizo la magoti, kitaleta tatizo la pumu, kitaleta tatizo fulani, tatizo fulani.
Ndio, ndio. Mhm. Okay. Mhm.
Kwa sababu utakuwa haushughuliki na mzizi.
Okay. Aha. Okay. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa hapo? Lakini yule anayeamua kubadilisha mfumo wa maisha ili mwili ufanye matengenezo,
Mhm.
kidogo gharama zinakuwa ni kubwa, kwa sababu anataka mwili au karabati. Kwanza atenge muda, pili awe dedicated kuacha vyakula ambavyo amezoea kula, Ale vyakula ambavyo vimeshauriwa na daktari, atumie baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia mwili wake uweze kukaa vizuri, utengamae.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa sio kitu ambacho ni lele mama.
Okay.
Umenielewa eh?
Ndio.
Yes, yani wewe unapoamua kuchukua nyumba ambayo imeungua na moto, ujue kabisa ukarabati wake si wa mchezo.
Kabisa.
Lakini kuna mwingine anaweza tu akaezeka tu bati alafu akaendelea kuishi kwenye uchakavu ule ule. Lakini kuna mwingine akaamua kupiga lipu upya, kufanya skimming, kupiga rangi, nyumba ikabadilika inakuwa mpya tena.
Okay.
Lakini mwingine akaamua mimi siwezi kuhangaika na hivyo vitu, mimi ni bati kuzuia mvua, naendelea na maisha, akaishi kwenye uchakavu ule ule.
Okay. Kweli. I say.
Kwa watu wengi wanaamuaga hivyo kwamba ni heri nifanye kunywa dawa za presha kila siku na mwili wangu na uacha na huo huo uchakavu.
Kweli. I say. Sawa. Asante sana Dr. Boaz kwa mafafanuzi yako mazuri sana. Natumaini watazamaji wetu wameelewa vizuri, wamekuelewa msisitizo wako ulipo na vitu gani wafanye ili waepukane na kukinga shinikizo la damu. Kwako mtazamaji wetu, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Umetazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kucomment, tuambie kipi umejifunza, na kama una ushuhuda pia tuambie. Nikukumbushe tu, huwa tunarusha vipindi vyetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Tukiweka tu kipindi basi unakuwa wa kwanza kupata. Lakini Dr. Boaz ametuachia kitabu hapa ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Dr. Boaz amesema kwamba unatakiwa uache alafu ufuate. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki utajifunza kitu gani uache na kitu gani ufuate. Amesema kuwa kuna chanzo kwenye shinikizo la damu. Kupitia kitabu hiki utaelewa chanzo ni nini, na ukishakielewa basi utafuata yale ambayo yameelekezwa kwenye kitabu hiki ili kudhibiti shinikizo la damu. Kitabu hiki kinapatikana, tuambie upo wapi kwa namba ambazo zinapita hapo chini, tutakutumia popote ulipo. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mada yetu ya magonjwa ya shinikizo la damu. Usikae mbali, maana kipindi hiki kitaendelea. Tutakuwa na Dr. Boaz ataendelea na kipindi hiki wakati mwingine. Asante sana, ubarikiwe.